Nitakuwa na ujumbe kwako asubuhi ya leo. Unaweza ukaandika maamuzi makubwa ya kumtafuta Mungu kuondoa matabaka katika kanisa. Maamuzi makubwa ya kumtafuta Mungu kuondoa matabaka katika kanisa. Utaenda kuelewa hata kama ulikuwa unaona kanisani ni kama uko pweke, ni kama haupo katika umoja. Utaenda kupokea kitu mchana wa leo. Somo mstari tutakaoanza nao ni Mathayo 11 mstari wa 12. Wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, hupatikana kwa maamuzi makubwa, ndipo tupate ufalme wa mbinguni. Tunapoamua kuchukua maamuzi makubwa ya kumtafuta Mungu, kumtumikia Mungu, matabaka yanakuwa hayapo, kwa sababu tunakuwa kitu kimoja, tunakuwa na lengo moja, tunatafuta nguvu moja. Kwa maana hiyo, kila mtu anajisikia ana nafasi, ni wa muhimu kabisa. Lakini tunapojiangalia kwamba mimi nina mambo mengi, wametangaza maombi, mimi nina vitu vingi vya kufanya, tunashindwa kusimama na kumtafuta Mungu ili aweze kutuweka mahali ambapo yeye amekusudia. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Yerusalemu
Na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Nisikize vizuri. Lakini mtapokea nguvu. Akishawainjilia juu ya hawa ni wanafunzi wa Yesu, walikuwa wakifundishwa wakae, waingoje ahadi, wapokee nguvu ili wawe mashahidi, ili wawe kitu kimoja, wajue kusudi ambapo Kristo amewaitia. Kristo awapeleke ambapo yeye amekusudia. Sio kwamba walikuwa wana shida, sio kwamba wao walikuwa sio wanadamu na walikuwa na shida kama sisi, lakini waliingoja kusudi, walikaa katika neno la Bwana alivyotamka kumtafuta Mungu ili nguvu ya Mungu ilipuke ndani yao wakatende kazi. Tunaona wakina Petro wanasimama kuihubiri Injili, wanasimama waogopi watu, wanahubiri Injili. Wakina Paulo wanasimama kusema Bwana naokoa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Mungu anaporejea, anapokaa ndani yetu, tunafanya vitu vimoja, tunakuwa na upendo, tunafanya jambo ambalo Bwana anakusudia ndani ya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuelewe ni muhimu sana kuwa na umoja, kuondoa matabaka, tuwe kitu kimoja. Kama mwenzako ana shida, basi tulie pamoja, tunafurahi pamoja. Haleluya. Huyu sasa mtu akaenda kutoka kwenye kikundi akaanza kuishi maisha kutangatanga na sehemu pa kumuingizia kipato, maisha yanaanza kumsumbua. Anaona na kanisani anawachukia, anaona kama pia hata ushirikiano, hasa mchungaji akitangaza na kwamba tunapanua kanisa, yaani atamtazama ni kama kwamba alimwandikia barua ya kuacha kazi, kumbe hatahusika, ni kwa sababu ametangaza mchango na hana cha kutoa. Sasa ni muhimu sana tukawa kwenye umoja, tukafanya mlipuko. Kila mmoja anapokuja hapa anakuja kumtumikia Mungu. Mimi wakati pia niko huko mjini, kuna eneo niliingia banda la wavuta bangi nikawakuta wamelewa. Nikamwita Bwana, wote wakaanguka mapepo, ombea wote wakafunguliwa, kawapa sadaka wakaondoka. Hawakurudi. Yule bwana alianza kunitafuta kunipiga. Nadhani kuna watu ambao niliwatumia meseji humu waliombee kunitafuta kunipiga. Na mpaka sasa hivi dilishaka kuwa ni sehemu tu la kutengenezea mbao, hamna kazi. Haleluya. Tunatembea na Mungu aliye hai. Mimi ninamwamini Bwana hata kama hakuna ukimwi, tukiamua kumtafuta Mungu hakuna kitu cha kushindikana. Mimi namwamini Mungu kwa sababu Mungu tukishamtumikia, tukishaamua kumtaka Mungu, Mungu anafanya mambo yangu. Hiyo hapa Yohana, nikupe ushuhuda. Nilikuwa nahubiri hapo Nyasaka, hapo nilikuwa nafanya kazi hapo za mitandao na nini. Nikamaliza kuhubiri pale, nikamwambia kama kuna mgonjwa amelala kwenye kitanda, Yupo Bwana aliye hai, asogee hapa. Hawakusogea, lakini wakakaribia, si waliangalia angalia wakaogopa. Nikasema basi ngoja nitaje namba zangu za simu, mwenye shida atanitafuta. Bwana, nikataja namba za simu, akanitafuta usiku, akanieleza mama yake ni mgonjwa. Wametembea kwa waganga wa kienyeji, wametembea kila maeneo, wamemaliza pesa nyingi, kuku zinaoza, wameenda hospitali, mgonjwa hauonekani. Mama wameamua kumrudisha nyumbani, miguu imevimba, inatoka maji, tumbo limevimba, hawana tumaini. Nikamtia moyo, nikamwambia kijana, niko namwita Bwana huko nafanya kazi. Nilipomaliza maombi nikampigia simu nikamuuliza unaendeleaje? Akasema tumbo limeshuka na uji anakunywa, anaongea. Nikaendelea kumwombea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninapozungumza ni mzima. Nikamwambia chomeni vitu mlivyo navyo. Wakasema wananipa mali. Nikamwambia hakuna cha mali, mimi nina Bwana, tunataka maisha yenu mpe Yesu. Wakaamua akasema na mke wake, sisi tunampa Yesu maisha, na huko mama na yeye amempa Yesu maisha. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunamtumikia Mungu kwa matendo, tumtangaze Bwana kwa vile vile. Tunatumikia Mungu aliye hai, aliyetuita. Jua amekutoa wapi Mungu? Niliitwa kazini nikakuta wachawi wanatembea juu ya mabati, nikasema kwangu hapana, lazima kieleweke. Nikaingia kwenye maombi, iko shwari. Haleluya, asante sana. Sasa nitaenda kuomba kwa ajili ya wewe. Yamkini kuna kitu unakuwa unajisikia kanisani, unaona ni kama wamekutenga. Shetani ameshakuwekea kiroho ambacho unakuwa unaona kama vile hauko, kama kanisa alikutazami sawa, ni kama vile kwa kanisani wanakuona hufai, ni kama kanisani naona hawakupendi. Kuna mwingine anakuwa anaangalia kanisani, akitazama kanisani, anajisikia huduma kanisani, anakitazama kanisani, na mimi ni hudumu kanisani, lakini anahitaji kweli kudumu, ana roho ya uoga inaingia ndani yake, inamzuia. Tunaenda na wewe jioni, mchana wa leo. Haleluya. Tunaye Bwana mwenye nguvu, tumejitoa maisha yetu kumtumikia aliye juu, hata tukiachwa na ukoo, hata wakituacha, tuna Bwana inayoeleweka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lazima tuwe kitu kimoja, tuipende kanisa letu, mchungaji wetu tumpende, tumseme vizuri, tuseme kanisa letu vizuri, tulete mlipuko mkubwa wa watu kuongezeka kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anapokuja hapa ajisikie ni sehemu ya kula na kushiba, ni sehemu ya kupokea vitu vya muhimu vya kumjenga kwenye maisha, vya kumjenga kimaisha, kumjenga kiroho. Haleluya. Tumjue Mungu aliyetuita, tumtafute, tuache maneno tu yatusaidii mpaka tukutane na yeye aliyetuita, ndipo tutakuwa salama. Haleluya. Najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama utachukua muda, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda. Tusimame tumwabudu Bwana.